Bwana, kama kawaida ndani ya W Sports tunakuletea ma-interview mbalimbali na watu mbalimbali tukiwa tunaangaza yale mambo ya kimichezo. Mimi ni Heavyweight, behind the camera ni Kasanga Sports, Jacob Kasanga cameraman wangu. Leo tupo na Abdi Banda, kitasa cha taifa, kitasa ambacho kimewahi kusumbua hadi nje ya Tanzania, lakini leo tuko naye hapa nazungumza naye mambo mbalimbali baada ya kuwa amejiunga na wakatamiwa Mtibwa Sugar. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa tu.
Uko vizuri?
Nipo fresh.
Karibu nyumbani.
Ah, asante.
Bwana, kwanza tuanze kwenye experience yako ya kucheza nje. How was it?
Nje ni kuzuri afu na pia nje ni kugumu. Kwa hiyo na nafasi ambayo nimeipata, unajua nimecheza nje karibia misimu minne. Kwa kuna vitu ambavyo nimejifunza na kuna vitu ambavyo pia kwangu vimenipa changamoto au vimenifanya nikue katika mambo yangu ya mpira. Kwa hiyo nje ni kuzuri, na hata ujio wangu ambao Watanzania wengi imekuwa kama surprise kwangu haikuwa kwamba ni tatizo, kwa sababu ni moja ya malengo yangu. Kwa hiyo nina malengo yangu na bado yataendelea kuwa vile vile.
Swali linabaki, why umerudi nyumbani? Kwa nini umerudi Tanzania?
Kuna vitu havijakaa sawa, afu ukiangalia kwamba unajua mimi sikucheza takribani msimu mzima kwa sababu kuna timu yangu ambayo ilikuwa mwanzo iliuzwa. Kwa hiyo ukiwa hujacheza msimu mzima kuna ile fitness ambayo unaikosa. Kwa hiyo hata ukija ukipata dili kwenda nje, unajua zile timu zinauliza kwanza, kitu cha kwanza hawaangalii kwamba mchezaji yuko fiti, wanauliza tu kwamba una muda gani hujaingia uwanjani kucheza. Kwa hiyo wakishajua labda hujacheza miezi 6 au mwaka mzima, kuna vitu vinapungua kwenye mkataba wako. Sasa vile vitu vimefanya mpaka mimi nimerudi Tanzania, yani havikuwa vizuri.
Kauli za kwamba Watanzania, wachezaji wengi wa Kitanzania wakitoka nje wanashindwa maisha ya soka ya nje, ndio maana wanarudi nyumbani. Wewe unaipokeaje?
Unajua kila mtu anaweza akaongea vile ambavyo anajisikia, kwa sababu watu wanachokiangalia ni maslahi. Kwa kama labda Tanzania tuna ligi nzuri, alafu Mtanzania anaamua kurudi kucheza, sidhani kwamba labda Watanzania wanashindwa kucheza nje, kwa sababu sisi tunaongelea Watanzania, kwa sababu unajua sisi Watanzania tunapenda sana kuongea sana. Lakini ukiangalia hata hizo timu ambazo wanasema wao zimesajili wachezaji ambao wametoka, wameshindwa huko, wamerudi na wamewasajili. Kwa hiyo tunavyopokewa sisi na wanavyopokewa wenzetu ambao labda wanasema ni wa nchi tofauti ni tofauti. Yaani Banda akiamua kuja kucheza Mtibwa, hawajui malengo yangu au hawajui kitu gani mimi ambacho nimepanga, mtu ataongea. Lakini akitoka striker ambaye alicheza timu moja kubwa hapa Tanzania akaenda nje akakosa nafasi nao akampokea, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sisi tushazoea hizo changamoto.
Sawa. Sasa this time tuelekee kwenye why Mtibwa. Kuna Azam, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Maji Maji, sijui kuna nani. Kwa nini Mtibwa?
Unajua kipindi ambacho nafanya mipango yangu mimi ya kurudi takriban maybe wiki 3 zilizopita, niliangalia kwamba niliona Mtibwa na malengo yangu na hisi ndio timu inaweza kuwa chaguo kwangu. Nilipata ofa nyingi, lakini niliangalia kwamba ni timu ipi ambayo mimi nitapata nafasi ya kucheza, ni timu ipi ambayo itanifanya mimi niwe fiti at least baada ya miezi 6 au baada ya mwaka mmoja, niangalie ni hatua gani ambayo nimepiga. Kwa hiyo mimi ndo nimeichagua Mtibwa, na kwa sababu timu zote kubwa mimi ningepata nafasi ya kucheza, lakini inakuwa sio nafasi ambayo ninataka. Nimerudi Tanzania kwa sababu ya kuongeza CV yangu na kupata mechi nyingi ili zinisaidie mimi huko ninaporudi.
Unasema ulipata ofa nyingi, wapi na wapi?
Unajua kabisa kwa Tanzania, labda mimi nikisema Banda alikuwa nipo Tanzania, ni baadhi ya timu ambazo zilijitokeza, lakini alikuwa swala la maslahi. Mimi ndo nilichagua Mtibwa, nikaamua nije nicheze Mtibwa. Na napenda tu kuambia Watanzania, kila mtu anaongea lake, kila mtu anasema ambavyo anajisikia. Kwa tuombe Mungu tu tuwe fiti, wataiona Mtibwa ambapo position yake ambayo ameizoea kila siku.
Mtibwa position ambayo umezoea kila siku. Sawa. Baada ya yote haya mpango ukoje? Au kwanza tuanze kwenye mkataba wako na Mtibwa, umekaje kaje?
Hapana, niliingia tu mkataba wa mwaka mmoja na kuna vipengele ambavyo tumeviweka, kwa sababu malengo yangu mimi ni kucheza miezi 6 na kurudi nje au kucheza mwaka mmoja, ila target yangu ni mwaka mmoja kwa sababu nahitaji mechi nyingi sana na CV yangu iweze kuwa kubwa niweze kurudi nje. Kwa hiyo nilisaini mwaka mmoja na nadhani Mungu akipenda, labda nisipokuwa injury, na sitaki niwe injury kwa sababu nataka nirudi national team.
Okay. Mkakati ukoje sasa kurejea nje? Kuna timu yoyote ambayo tayari una mazungumzo nayo ama imeshakaa standby inaweza kukuchukua baada ya kuwa umeshaweka sawa target zako?
Na nilishaongea na Cape Town City wale ambao wanashiriki ligi kuu ya South Africa, lakini mpaka nimerudi kuna maslahi ambayo hayakukaa vizuri na ndio maana nikarudi, na mpaka mimi nimerudi wenyewe hawakujua kama mimi nimerudi. Niliondoka tu mimi mwenyewe, nikabadilisha tu tiketi ya ndege nikaondoka.
Kwa hiyo mipango ipo na bado sababu hata matokeo ambayo ameyapata sio mazuri na kopo ananicheki, lakini mimi nimehitaji game time kwa sababu siwezi kucheza nje ikiwa maslahi sio mazuri.
Sawa. Changamoto ambayo ulikuwa unakutana nayo nje wakati unacheza ni ipi? Kumisi misosi, washikaji, ama changamoto ipi ambayo hasa ulikuwa unakumbana nayo nje?
Hapana, changamoto nje ni nyingi kwa sababu ukija ukiangalia kuhusu labda ukienda nje unakuwa wewe mwenyewe ni mgeni. Una ndugu na rafiki. Kwa hiyo wewe mwenyewe kuadapt ndio inakufanya ujisikie huko nyumbani au ujisikie huko mpweke. Kwa hiyo nje kwangu mimi hapa hapakuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu mimi mazingira ya South Africa nilishazoea, na mpaka sasa hivi yani ukiniambia Tanzania na South Africa, yani nikiwa South Africa sasa kama nipo Tanzania, hapakuwa na changamoto kwa sababu vyakula ambavyo Tanzania tunakula South Africa vipo ukivihitaji. Challenge nyingine inakuwa ni unajua tunapowapokea wageni Tanzania na sisi tunapopokea nje ni tofauti. Yani kule nje ukifika banda, yani wewe ni mchezaji wa level ya kawaida tu, hakuna ni mtu atashtuka naye kusema ametoka Tanzania, ametoka labda timu kubwa, ametoka hivi, hakuna hicho kitu. Ila sisi ukija Tanzania upokeaji wetu ni mzuri sana. Ndio maana wachezaji wengi, mtu anaweza kaondoka nje ya Tanzania ni rahisi kurudi kwa sababu upokeaji wao. Wewe mwenyewe unaona kabisa mtu anaweza kaondoka hapa akienda nje afanya anachofanya cha maana, lakini akirudi Tanzania anapokewa vizuri. Kwa hiyo si ukaribu wetu ambao tunao Tanzania au na ukarimu wetu ndio unafanya wachezaji wengi waipende ligi ya Tanzania au wanaipenda nchi ya Tanzania. Sisi ni wakarimu sana.
Sawa. Utofauti wa mpira wa Tanzania na sehemu ambazo umepita South Africa ukoje? Kwenye uongozi lakini pia hata kwenye masuala ya kiufundi, utofauti nini?
Tofauti ni moja tu. Unajua Tanzania watu wanatumia sana talent. South Africa au ligi za wenzetu wanatumia sana tactic. Yani mchezaji anacheza na maelekezo kuliko talent yake. Yani mchezaji, yani labda tuseme ligi nimecheza South Africa, mchezaji anafuata maelekezo ya mwalimu sana kuliko Tanzania. Tanzania tunatumia talent. Yani Tanzania mtu ambaye anafuata maelekezo ya mwalimu ajui mpira. Ila mtu ambaye anatumia talent, ambaye hafuati maelekezo ya mwalimu ndo anajua mpira. Kwa hiyo tofauti ni hiyo tu, lakini kuhusu ligi, kuhusu ubora hatujapishana nao sana kwa sababu hata ukiangalia ligi ya Tanzania sasa hivi pesa ipo, timu zinasajili vizuri, kwa hiyo changamoto hazitakuwepo nyingi. Tatizo ni moja, yani hilo tu moja kwamba ule anatumia tactic, huko anatumia talent. Kwa hiyo tactic maana yake mpira ni kazi.
Watu wengi sana wakisikia mpira kazi wanawaza zaidi maslahi. Sasa Banda ametoka kule wanalipwa hela nzuri, amekuja Tanzania.
Hamna, unajua kuna mimi nasemaga kuna muda mwingine pesa sio kila kitu. Ukimwona mtu anakuambia pesa ndio kila kitu, ujue hataki kufanya kazi. Lakini pesa sio kila kitu kwa sababu kuna muda mwingine furaha ndio kila kitu. Mimi siwezi kuwa South Africa labda napata pesa alafu sicheze. Ni bora nitafute sehemu ambayo nitacheza ili nipate pesa nyingi zaidi kuliko nikae sehemu sicheze, kwa sababu mchezaji ukiwa hauchezi thamani yako haipandi. Lakini ukitafuta timu ukienda ukicheza thamani yako inapanda. Kwa hiyo ni bora mimi nicheze nitapata hela nyingi mbele kuliko nianze kusema sasa pesa ndio kila kitu. Maana yake mimi sitaki kufanya kazi. Kwa hiyo mimi sipo ipo. Mimi nimerudi Mtibwa, nimekuja kucheza na target yangu. Kwa hiyo mimi nitafanya juhudi na target itatimia kwamba Mtibwa ikifanya vizuri.
Sawa, kwa umri wako unajiona ukicheza mpira kwa muda gani mbele zaidi?
Bado nina muda mrefu sana kucheza mpira. Yaani bado nina muda mrefu kwa sababu mimi watu wanaweza wakaongea kwa sababu nilianza kucheza mpira bado mdogo, safu nimecheza na watu wakubwa ambao asilimia kubwa wengi wamestaafu. Lakini mimi bado mdogo sana, miaka 26, kwa hiyo bado kabisa nina umri wa kucheza mpira. Ndio maana sikuona ajabu kuja kuanza tena upya kwa sababu najua muda ninao. No, hapana, siwezi kuongelea wao kwa sababu sijui wamejiandaa vipi, kwa sababu mimi kitu ambacho sasa hivi nakiangalia ni mimi timu yangu ambayo nimesajili, jinsi gani ya kuisaidia na kuiondoa pale ilipo. Wao wenyewe wanajua jinsi ambavyo wamejiandaa. Kwa mimi leo hii ukiniambia nizungumzie timu ambazo umezitaja siwezi kujizungumzia kwa sababu sijui wamejiandaa vipi. Mimi nitajiangalia tu Mtibwa ni wapi ilipo, kwa sababu siwezi kuzungumzia mwingine ikiwa si timu yetu bado hatujawa kwenye level nzuri. Heshima ya Mtibwa ilishuka, kwa hiyo nataka tuirudishe heshima ya Mtibwa.
Ushiriki wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa.
Ushiriki ni mzuri, lakini unajua tunaweza kuwa tunafanya mipango, lakini je, tumewaandaa wachezaji wetu wa timu ya taifa? Kwa sababu leo hii tuna wachezaji ambao wa national team, je, kwenye club zao wakiwa wanacheza, maana yake timu yetu ya taifa itazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, lakini mimi nahisi hii program ambayo ipo isiishie kati, kwa sababu wale walioanza labda sisi tukawashikia kati tukaendelea, na target yetu kubwa ni kuwa na historia. Kama tuliweza kushiriki AFCON, basi tukiweza tukashiriki World Cup ni kitu kimoja cha kawaida tu sana.
Kwa nini Banda unahisi ulipoteza namba kwenye timu ya taifa?
Hapana, sikupoteza namba. Unajua nilikuwa na majeruhi ya kufuatana. Kwa ukishakuwa na majeruhi, hata kama una jina haimaanishi kwamba lazima ucheze, kwa sababu unaweza ukacheza hivi Ikifika muda labda timu ya taifa nataka iitwe, unakuwa uko majeruhi. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaweza akaja kuona kama nimepoteza namba. Mimi sijapoteza namba. Yaani mimi nikiwa niko fiti, na labda napenda niwaambie tu kitu kimoja kwamba kama nitakuwa niko fiti na timu yangu mimi ikifanya vizuri, labda naweza mkaona kitu chochote, lakini mimi timu ya taifa sijawahi kupoteza namba na sijawahi kukata tamaa. Mimi kila siku nakuwa ni mshindani, yani nikilala nikiamka nakuwa mshindani. Na wasifu wale ambao wanacheza, lakini mwisho wa siku mpira ni mchezo wa kupokezana. Kwa hiyo wale wameanza, huenda si tukamaliza.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao hawajakuona muda mrefu sana Banda, unawaambia nini mashabiki wako?
Mimi nawaambia tu washabiki kwamba wasubirie surprise kubwa sana, kwa sababu kama nilipata nafasi nimeenda kujifunza nje miaka 4, basi wategemee hicho kitu kuwa katika ligi ya Tanzania, kwa sababu ubora wa ligi ya Tanzania inahitaji na ubora wa wachezaji ambao wapo. Huwezi kuwa na ligi bora ikiwa wachezaji sio bora. Kwa hiyo vile ambavyo nimejifunza nje, ambavyo nimeviona kule, wategemee kuviona uwanjani. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wawe na surprise. Wengi wanaweza wakaongea kwamba Banda kwa nini karudi, lakini wategemee surprise kubwa sana.